Alhasil, tunasema asiyefahamu fahamu masahaba walimtoa katika salaf. Aliwatoa hawa kwa nini? Walikhalif itikadi na imani ya qadar, lakini walikuwa wametangulia na wameishi zama bora, au sio? Wameishi zama za masahaba, lakini walipokhalif kuhusu aqida na imani ya qadar, Ibn Umar radhiyallahu anhuma akawatoa katika njia ya sawa, hawatoitwa salaf. Huwezi kusema Ma'badul Juhani ni salaf, ila jambo haliwi wala halitakuwa. Wakadhalika kharajat al-khawarij ala Ali radhiyallahu anhu, na hivyo hivyo palidhihiri al-khawarij wakati wa Ali radhiyallahu anhu wa ghairihi min as-sahaba, na wasiokuwa katika masahaba. Yani kuna Ali na kuna wengine katika masahaba, yani Ali yupo na wengine wasiokuwa Ali katika masahaba pia wa hai, sababu Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu aliongoza kuongoza masahaba wenzio na wasiokuwa masahaba, si ndio? Sisi mnakumbuka alipochoma moto wale mashia, nani alikuja juu kuhusu adhabu ya kuchoma? Si kwa Ibn Abbas, si ni sahabi aliyekuwa kufanya munakasha, alikuwa nani? Si Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Al-Hasan hakuwa sahaba, Al-Hussein hakuwa sahaba, wote walikuwepo na wengineo walikuwepo, kina Anas walikuwepo, sababu Anas katika wale wa mwisho mwishoni kufariki walikuwepo masahaba, tena walikuwa ni watu ambao wana hadithi za kutosheleza. Lakini imedhihiri hili kundi la Khawarij, wa hum baina adhhuri sahaba, wapo kwa masahaba wapo. Je, Khawarij nao ni as-salaf salih? Sio, lakini wameishi zama hizo, khairu nasi qarni thumma alladhina yaluna thumma alladhina yaluna, walikuwepo huko. Je, na wao waitwa masahaba? Hapana. Je, na wao waitwa salafu salih? Hapana, hawatoitwa. Kwa zamani haihadid istilah ya as-salaf, inayohadid istilah ya salaf muwafaqatu al-kitabi was-sunnah ala fahmi as-sahaba radiyallahu anhum. Mnanifahamu? Mnaofahamu salafi nini? Walamma nadharahum Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, zama aliponadhiriana nao, alipojadiliana nao Abdullah ibn Abbas watu na Harawan Haraura, almunadhara almashhura, munadhara uliokuwa mashhur ameutaja munadhara huu al-Imam al-Hakim fi al-Mustadrak fi kitabu Sharr Qatla tahta Adim as-Samaa Kilab Ahli an-Nar, kimeandikwa na Abu Farhan, ametaja hii kisa. Kitabu kidogo tu, takdim kafanyia Sheikh Fauzan Allah mhifadhi. Kitabu kidogo kinaitwa Sharr Qatla tahta Adim as-Samaa Kilabu an-Nar, kinapatikana hichi kitabu, mtu akitafuta hichi kitabu asome kuhusu Khawarij. Sharr Qatla tahta Adim as-Samaa Kilabu Ahli an-Nar, nadhara huo mtaja biisna wa ghayruhu biisnadin sahih. Hawa waliitwa masahaba? Hawakuitwa masahaba. Kuna watu walimuua Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, au sio? Ambao walijiita Waislamu kwa fitina ya nani? Abdullah ibn Saba al-Yahudi aliingiza fitina kwa safu za Waislamu, kina Kinana wakamuua Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Je, naye ni salaf? Sio salaf. Fakana mimma qalahu lilkhawarij istidlalan minhu ala dalalihim, katika ambayo aliyasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma kuambia Khawarij kama ni kuwapa dalili, hali ya kuwapa dalili kutoka kwake juu ya upotevu wao, aliwaambia wandhuru laysa fikum minhum, hebu angalieni hakuna kwenu nyinyi mfano wa wao, yani nyinyi sio maswahaba, wala ilmu yenu si ilmu yao, wala uongofu wenu si uongofu wao. Ay min as-sahaba ahadun, hakuna yote anayekaa sawa na masahaba. Na hawa watu wanaharawa ndo wale mnakumbuka ule walipokaa msikitini, sabihullaha mi'a halilullaha mi'a, Abdullah ibn Mas'ud akawatani kwa tendo lao, si ndio? Ndio hao walikuwa. Je, hao ni salafu salih? Sio salafu salih. وهذا كاف في بيان ضلالهم, na hili litosha kubainisha udhalili wao. Idhan, kwa hivyo as-sabqu az-zamani laysa kafiyan, kutangulia kwa muda si jambo la kutosheleza fi an yakuna ar-rajulu min as-salaf as-salih, mtu kuwa katika salaf as-salih. Waqad akhraja Muslim fi muqaddimati as-sahih, na ametoa hadithi Imam Muslim katika muqaddima ambao ni sahih, muqaddima wake sahih Muslim, an Ali ibn Shaqiq Abu Abdurrahman ad-Dinari رحمه الله تعالى أنه قال سمعت عبد الله بن المبارك المروزي، نمسكي عبد الله بن المبارك يقول على رؤوس الناس، أكوان بيوات، دعوا حديث عمرو بن ثابت، أتشيني حديث عمرو بن ثابت، فإنه كان يشتم السلف، وفي الرواية فإنه كان يسب السلف، كمسلم أنا تكان سلف. قلت والسلف في هذا المقام هم الصحابة لا غير رضي الله عنهم. Katika maneno haya ya Shaqiq aliyotaja hapa kwa Abdullah ibn Umar, salaf lokusudiwa hapa ni masahaba, si wengine. وقد بين هذا الاصطلاح أعني السلفية عدد من العلماء. مبينيش اصطلاح ya salaf nakusudia salafia idadi kubwa ya wanawachuoni. Famathalan, mfano قال إمام أهل السنة أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في رسالته المشهورة بأصول السنة. هي مشهورة yote mshaisoma takriban hapa, usul sunna lilimam Ahmad, si ndio? Kitabu mashuhuri kabisa, kitabu cha mwanzo mwanzo kwenye jamii Dalilul Jami, sio bali cha pili baada usul sunna Imam al-Humaidi, usul sunna Imam Ahmad. Kama hujasoma mpaka leo, haraka alfajiri ya leo usomeshwe. Anasema Imam Ahmad, usulu sunnati indana, misingi ya sunna kwetu, ili wewe uitwe mwana sunna, atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni kushikamana na waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliqtida'u bihim, na kuwaiga wao, kujiigiza kwao katika nini tuliyataja yale manne, au si yale yale manne tuliyoyataja? Hebu yataje kesho usigogo kukaa mbele, yataje. Itikadi, Abu Khalid, itikadi, ibada, ad-da'wa wa muamala. Haya manne ndio kwenye kuwafuata na kujiigiza nao aliyokusudia Imam Ahmad rahimahullah ta'ala. وقال العلامة السفاريني رحمه الله في لوامع الأنوار المراد بمذهب السلف، مرادي makusudio ya neno madhhabu salaf, sema mimi katika madhhabu salaf, ma kana alayhi as-sahabatu al-kiram, yale waliokuwa nayo masahaba watukufu, au lile ambalo walikuwa nalo masahaba watukufu radiyallahu anhum, wa a'yanu tabi'in, na watukufu katika tabi'in, a'yan ashraf, watukufu katika at-tabi'in, lahum biihsanin, waliwafuata hao masahaba kwa wema, wa atba'uhum, na wale waliowafuatia wao, wa a'immatu dini, na wale maimamu wa dini, mimman shuhida lahu bil imama, ambapo ameshuhudiliwa kwao uimamu. Wal imamatu laysa bin nas, sio uimamu sio kwa nas, uimamu sio kwa nas kama wasemavyo Mashia. Wa urifa idhamu sha'ni, na pakajulikanwa utukufu wa jambo lake mtu huyo fi dini, katika dini, huyo anaitwa imamu. Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Sufyan ath-Thawri, Imam kadha, Imam Sheikh al-Islam bin Taymiyyah. Umeelewa hao? Watalaqa an-nasu kalamahum khalafan an salaf, na wakapokea watu maneno yao wale walio kuja mwishoni Kutoka kwa wale waliotangulia. Hiyo ndo madhhabu salaf, ni kupokea watu maneno ya wao leo waliokuja mwishoni kutoka kwa wale waliokuja mwanzo, man fawqahum, wale wa juu wao, duna marumia bibid'a, pasina yule aliyetuhumiwa kwa bid'a, huyo sio salaf, hayupo kwenye madhhabu salaf, muda wa kuwa ni mubtadi'. Nifahamu, si kuna watu walijeruhiwa wakati huo, walijeruhiwa kwamba huyu hafai, huyu usichukue hadithi, huyu. Wale waliojeruhiwa wengine wakaitwa kwa Rafidha, wengine kadha, wale hawaitwi salaf, ma annahum aashu fi alqurun almufaddala. Au shuhira bilaqabin ghairi murdin, au pameshuhurika kwa mtu huyo kwa laqab ambalo haliridhiwi, mithlu alkhawarij والروافض والقدرية والمرجئة والجبرية والجهمية والمعتزلة والكرامية. Ndarekebishe hizo jahmiya, sio jahamia, jahmiya والمعتزلة والكرامية ونحو هؤلاء، na mfano wa hawa zile firaq dalla zote, wale viongozi wao hawezi kuitwa salaf, sawa, hawezi kuitwa salaf. Intaha kalamuhu rahimahullah. وقال شيخنا العلامة محمد أمان رحمه الله وغفر له في كتابه العظيم الصفات الإلهية في ضوء الكتاب والسنة، أنا سمع ذي: عندما تطلق كلمة السلف، pale linapotumika neno salaf, likiachiwa neno salaf, tukisema tu as-salaf, inma na'ni biha min an-nahiyati al-istilahiyya, hakika hapana vingine, tuna maana kwa neno hilo kwa upande wa istilahi, si kwa upande wa lugha. Sema hum as-salaf, hatukusudii maana ya lugha, sio maana istilah. Ashab rasulillah sallallahu alayhi wasallam, tunakusudia sisi masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam, hao ndo salaf. Alladhina hadaru asra, ambao walikuwa katika asri ya mtume, walikuwepo, wamehudhuria, kwa maana walikuwepo katika zama za mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa akhadhu minhu hadha ad-din mubasharatan ghaddan tariya, na wakaichukua kutoka kwake hii dini moja kwa moja. Yani kama tuna sanadi yao imetoka kwenye asli ya sadr. Hujasoma maana sanad ali, sio na nazi, hujasoma bado. Sanad yao ni ali, sababu sanad yao ni ndogo. Sema sami'tu Rasulullah, waliokuja baada yao sami'tu Aba Huraira qala sami'tu, kishaingia katikati mwingine. Wao baina yao na huyo aliyekuja na dini hakuna wakatikati, wamepokea moja kwa moja min fihi, kutoka kwenye kinywa chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faakhadhu minhu hadha ad-din mubasharatan ghaddan tariya, ghaddan taghdid, manake ni tunda lililoanza kuchipua. Sasa nakusudia hapa dini mbichi, ndo kwanza dini inakuja, wameipokea wao mbichi, ghaddan tariya, mbichi kabisa, moto moto, wameichukua dini wao, haijapitiwa na maneno maneno. Siku zote mimi nikitoa habari nikampa Abu Fuqaiha, Abu Fuqaiha akampa Abu Malik, Abu Malik akampa Abu Muadh, Abu Muadh Abu Ahmad. Ikifika huku ishapungua baadhi ya maneno au imeongezeka baadhi ya maneno, au sio? Amepokea moja kwa moja pale pale. Fi usulihi, katika misingi ya dini, wa furu'ihi, na katika matawi ya dini. Usul maana sio itikadi peke yake, sababu wengine wanasema usul ni itikadi na furu ni ibada. Hata sala ni usul, sawa. Usul ni yale yote ambayo la ihtimal, hakuna ihtimali nyingine, vivyo hivyo ilivyokuja. Furu kuna ihtimalat. Kama yadkhulu fi hadha alistilah, kama wanavyoingia katika istilahi ya neno salaf, attabi'una lahum, wale waliowafuatia masahaba, Alladhina warithu ilmahum, ambao walirithi ilmu ya masahaba, qabla an yatula alayhi al-amad, kabla kurefuka juu yake ilmu hiyo muda. Ilmu bado haijarefuka muda, ipo bado mpya kabisa. Wakaichukua hawa at-tabi'un, wanasema tu ilikuwaje rasul, ilikuwaje kadha, wanasema. Walladhina shamilatuhum shahadatu rasul, ambao inawakusanya wao ushuhuda wa Mtume sallallahu alaihi wasallam lahum katika nini ile hadithi khairun nasi qarni, wameingia ushuhuda wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa thanauhu alaihim biannahum, na kusifia kwake juu yao Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wao khairun nas. Fadhakara alhaditha almutaqaddima, akataja al-Imam Muhammad Aman Jami hadithi khairun nas kama yashmalu alistilah tabi'i at-tabi'in, kama inavyowakusanya istilahi hii wale waliofuatia tabi'in pia wanaingia katika salaf. Kwa tunafupisha maneno salaf ni sahaba ndio wanaoingia mwanzo, kisha wanaingia nani? At-tabi'un, kisha wanaingia nani? Atba'u at-tabi'in. Hao ndio wasalafi wa mwanzo kabisa. Wa huwa lafdhun mustalahun alayhi, na ni tamko lililowafikiwa juu yake. Waqad dhahara hadha alistilah, na limedhihiri tamko hili istilahi hii, washtahara, na kushuhurika, hina dhahara an-nizaa, pale palipodhihiri mzozano, wadara haula usuli din, na pakapatikana katika upande wa misingi ya dini, baina alfiraqi alkallamiyya, baina ya makundi ya falsafa, wa hawala aljami'u, na wakajaribu wote alintisaba ila salaf, kujinasibisha na salaf. Kila mmoja jita salaf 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 salaf, kwa kadhihiri. Wa a'lana, na likatangazika, anna ma huwa alayhi huwa, kwamba kila mmoja atangaza kwamba yeye yumo yumo yumo, ma kana alayhi salafu salih, yale waliokuwa nayo salafu salih. Au fa idha la budda an tadhhara wal halatu hadhihi ususun wa qawaidun wadiha, panabudi kudhihiri hapa misingi na kanuni za wazi kabisa, almaalim zenye kujulikana, wathabitatun litijahi salaf, na zilizothibiti kwa upande wa salaf, hatta la yaltabisa al-amr, mpaka lisichanganye jambo, ala kulli man yuridu liqtidaa bihim, kwa kila anayetaka kujiigiza nayo, wa yansuju ala minwali, na akajiweka kwenye shakli yao. Kwa tubainishe salaf walikuwa vipi, ili tujue huyu kweli au huyu sio kweli. Waqala fi mawtin akhar, wayattadihu, na yanakaa wazi, mimma taqaddama, katika utangulia huko, anna madlul as-salafiyyati, yanayojulishwa na salafia, asbaha istilaha, ikawa limekuwa istilahi hii yutlaqu, hutumika kwenye kuachiwa, ala tariqati ar-ra'il al-awwali, juu ya njia ya lile kundi la mwanzo, ar-ra'il, kundi la mwanzo kabisa, as-sadr al-awwal, hao ndo salaf. Waman yaqtaduna bihim, na vile vile ikajulisha neno salafia kwa wale waliojiigiza na wao pia wamo katika nini? Salafia, fi talaqi al-ilm, kwenye kupokea ilmu, wa tariqati fahmi, na katika njia ya kuifahamu ilmu, wa bi tabi'ati ad-da'wati ilayhi, na kwa tabia ya da'wa katika jambo hilo. Falam ya'ud mahsuran bidawri tarikhiyin muayyan, ikawa neno hili halizingatiwi kufungwa kwenye mapito ya tarehe tu maalum kwamba hawa ndo salaf. Hapana, bali yajib, bali wajibu an yufhama, pajulikane, ala annahu madlulun mustamir, kwamba neno hili salafia kujulishwa kuendelea, istimrar alhaya, kwa kuendelea maisha. Kwa kila watu wakienda, akipatikana mtu anajiigiza na wale, atakuwa katika nini huyo? Salafia, salafia, salafia. Wa daruratu inhisari alfirqati an-najiya, na ulazima wa kudhibiti firqati an-najiya fi ulamai alhadithi was-sunna, wa hum ashabu hadha almanhaj, na hao ni wale watu wa manhaji hii. Wa hiya la tazalu baqiya, na manhaji hii haitaacha kubakia ila yaumi alqiyama, akhadhan fi min qawlihi sallam la tazalu taifa, hapajaacha kuwa kundi min ummati, katika umma wangu, Mansurin, lenye kunusuriwa, ala alhaqi, wa haqq. La yadurruhum man khalafahum, hatawadhuru atakayewakhalif, wala man khadhalahum, na atakayewaacha mkono. Intaha kalamuhu rahimahullah. Qultu, sema mwandishi, sema alhadithu alladhi dhakarahu rahimahullah ta'ala muttafaqun alayhi min hadithi Muawiyah radhiyallahu anhu. Fa'alimna, tumetambua sasa, mimman taqaddama, yaliyotangulia haya, anna ma'na as-salafi, kama maana ya salaf istilahan, humu as-sahabatu, ni masahaba, wattabi'un, na waliowafuatia masahaba, waman tabi'ahum, na waliowafuatia hao waliowafuatia masahaba, biihsani, kwa wema, ila yaumiddin, mpaka kiyama. Kwa mpaka sasa salafia bado ipo. Wasara ala tariqatihim, na akapita juu ya njia yao, waqtafa atharahum, akajiigiza na athari yao. Hum ala manhaji salaf, fanahnu ala manhaji salaf, alhamdulillah, nahmadullah wa nuthni alayhi wa nashkuruhu ala ni'amihi alayna bi an yaj'alana mimman ittaba'a manhaj as-salaf. Alhamdulillah. Kumbe salaf wenyewe ndio huu. Basi watutukane tu, tupo radhi watutukane. Kama usalaf wafuata maswahaba, basi na watu tuseme vibaya. Mimi nishakuwa radhi, sijui wewe. Tena siku najifahari kama usalafi ndio huu, mimi najifahari ni salafi kokote. Umenielewa? Je, wewe ni salafi? Utajua wewe sasa. Anasema aliniambia timekeeper bakisha dakika 5. Sababu pasta kasoro tumesema. Sasa niongeza dakika 1. Jambo limemalizika alhamdulillah. Nukta zimekwenda ngapi? 2. Kuna nukta ngapi kasema? Nukta 7. Kisha tunakuwa nukta 3 insha Allah. Kwa sababu kesho tunaanza mapema, leo tumechelewa kuanza. Kuna mukaddima leo, au sio? Kesho hakuna mukaddima, tunyoka tu sisi. Haya, tosha hapa na maswali waiandike vizuri, tukutana insha Allah mwisho wa kitabu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.